Ni siku nyingine na wakati mwingine tunakutana kwa ajili ya kuhabarishana taarifa za kimichezo. Mimi ninaitwa Chicharito JR. Hii ni Swahili Media. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Siku ya jana GSM walijiondoa, yani walijiondoa kudhamini ligi kuu baada ya kutuma barua, lakini upande wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF hakuweza kuijibu barua hiyo kwa GSM, lakini wao wametolea ufafanuzi juu ya barua hiyo ambayo imetumwa kutoka GSM. Kuna mambo mengi sana ambayo yamezungumzwa kuhusiana na mkataba huo. Ni kweli mkataba walishaingia, lakini ndani ya shirikisho la mpira wa miguu wanasema kwamba kuna vitu havipo sawa kuhusiana na tukio hilo. Je, upande wa TFF nini haswa ambacho wamejibu baada ya GSM kujiondoa? Kwanza, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF wameandika hivi taarifa, wameweka barua yao hapo. Shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF linathibitisha kuwa leo Februari 7, 2022 limepokea barua ya kuvunja mkataba wa udhamini mwenza wa ligi kuu ya NBC kutoka kampuni ya GSM. TFF inaifanyia kazi barua hiyo na itatoa taarifa kwa wadau wa mpira wa miguu kuhusu suala hilo. Clifford Mario Ndimbo, ofisa habari na mawasiliano TFF, Februari 7, 2022. Hayo ndio ambayo waliandika TFF kwamba wanafanyia kazi swala hilo na watatoa taarifa kama wameridhia kuvunja mkataba huo au je wamewekana sawa na GSM, na GSM kama kawaida ataendelea kutumika kwenye upande huo. Lakini baada ya hapo Steven Mguto, mwenyekiti wa bodi wa ligi, aliweza kuhojiwa na Wasafi FM siku hiyo ya jana. Yeye alichozungumza ni kwamba, ni nukuu, "Nikiri kwamba klabu hazikupata chochote tangu tuliposaini mkataba. Mpaka sasa klabu zimeitangaza GSM kwa miezi mitatu. Hivyo tunasubiri wanasheria wetu walipitia hilo tuone kisheria limekaaje." Mguto akaongeza, ni nukuu, "Kama nembo zilizowekwa kwenye jezi ni rahisi kuzitoa, basi itakuwa ni suala zuri, lakini kama nazo zitakuwa ngumu kuzitoa, hilo sasa litakuwa suala lingine la kuona kisheria itakavyokuwa, maana kuna gharama hapo." Steven Mguto, mwenyekiti huyo, baada ya kuhojiwa ndani ya Wasafi kwamba kama ni rahisi rogo hizo kuzitoa kwenye jezi, basi itakuwa ni suala zuri, lakini kama kuna gharama itabidi wakae chini na GSM wajue wafanye nini. Sawa, mnavunja mkataba, lakini je, vipi mmetangazwa kwa muda wa miezi mitatu na fedha huenda labda hazikuingia. Huenda GSM wameamua kujiondoa kutokana hata fedha zenyewe bado hawajatoa. Kwa nukuu ya Steven Mguto, namna ambavyo nimepitia maelezo ambayo kayazungumza hapa kwamba klabu hazikupata chochote tangu waliposaini mkataba. Mpaka sasa klabu zimeitangaza GSM kwa miezi mitatu, hivyo tunasubiri wanasheria wetu wapite. Kwa maelezo hayo, huenda fedha zikawa zimetolewa, zipo ndani ya TFF, lakini vilabu havikupitiwa kwamba chukueni fedha, chukueni fedha hizi hapa. Je, wameshatangaza miezi hiyo, nani anakwenda kulipia? Hayo ndo masuala ya kujiuliza zaidi. Na je, nembo hizo ni rahisi kuzitoa kwenye jezi au kama zimeshonewa hapo hapo, hata kama wakitoa bado kuna hasara ambayo wao pia wanaipata. Na kama klabu tayari zimeweza kutangaza nembo ya GSM, inabidi walipwe kutokana na namna ambavyo wametangaza. Lakini bado pia unakwenda kutazama mkataba huo. Kwa upande wa TFF waliandika kwamba mkataba huo haitakiwi timu zingine zioji. Mkataba huo ni baina ya TFF na GSM. Kwa hiyo walivipa tu vilabu na kuviambia kwamba vivae kwa sababu wanashiriki ligi ambayo inasimamiwa na TFF. Kwa hiyo hapo sasa mzunguko unaanza. Kama GSM watajiondoa na kama fedha bado zitashindwa kutolewa, ya maana kwamba upande wa TFF pamoja na vilabu vyenyewe kwanza watakuwa na mzunguano, Matatizo hapo yatajitokeza. Klabu tayari ishatangaza kitu ambacho bado mpaka sasa hivi hawajaweza kupewa pesa yoyote. Na swala ambalo lililopo, je, walionyesha tu hundi bila kutoa fedha? Hapo sasa ndio kitu cha kujiuliza kwamba kwa muda wa mkataba ambao waliingia inakuwaje? Mambo ni magumu sana soko la Tanzania. Mambo ambayo si rahisi kuweza kuyaelezea kwamba yanaweza yakaisha tu juu kwa juu. Ni mambo ambayo yanahitaji muda na ni mambo ambayo yanahitaji maelezo zaidi kuhusiana na masuala ya namna hii. Kwa upande wako pia unadhani huu mkataba ni wa namna gani yani? Bado mimi mwenyewe napata shida kweli kweli kuweza kutambua kwamba kirahisi kiasi hiki. Maana shida ipo. Toa maoni yako hapo chini, mimi nitapitia. Hii ni Swahili Media, ni kombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante.